Anauliza swali: Shekhe, nami nina swali kuhusu Suratu Kahf, ukisoma siku ya Ijumaa ina faida gani? Na kama hauijui ukawa unaisikiliza tu, je, kuna ujira wowote? Naam, Suratul Kahf kuisoma yaumul Jumaa ni jambo ambalo lina hadithi sahihi, zina udhaifu, zinapeana nguvu, na ni jambo ambalo masalaf walifanya, na ni jambo ambalo hatujamuona hata mtu mmoja katika ulama wa zamani alipinga. Tumesikia tu kwa waliochelewa kwa leo, ndio kuna baadhi yao wanasema sio siku ya Ijumaa, ni siku yote, siku yote tutataka, na kauli waliochelewa inawekwa pembeni. Haiwezekani umma wote ukose hilo jambo. Sijamuona hata mmoja katika umma wa zamani anapinga kusoma Suratul Jumaa, Suratul Kahf siku ya Ijumaa, bali Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi alionyesha kwamba hilo jambo ni jambo la sunna, ni jambo ambalo umma umelifanya. Kabla ya kuleta neno la Imamu Shafi'i, acha tulete baadhi ya hadithi sahihi. Pako hadithi dhaifu, lakini tulete hadithi sahihi zinazoonyesha ujira wa Suratul Kahf siku ya Ijumaa. Hadithi ya kwanza, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Sa'id, man qaraa suratal kahfi lailata aljum'a adaa lahu min an-nuri fima bainahu wa baina albayti al-atiq, rawahu ad-Darimi. Atakayesoma Suratul Kahf siku ya Ijumaa, usiku wa Ijumaa, ataangaziwa na nuru baina yake na Kaaba. Na ulama wana tafsiri ya hii ya kuangaziwa, wana tafsiri ya hii ya kuangaziwa, yani unaangaziwa nini na unaangaziwa kivipi? Kuangaziwa mpaka kwenye Kaaba kivipi? Ulama wako na maneno na tafsiri katika hii hadithi, na maneno yao hayo yanakuja kwenye hadithi nyingine, hadithi nyingine isemayo man qaraa surat al-Kahf fi yawm al-jum'a sata'a lahu nurun min tahti qadamihi ila anani as-sama yadhi'u lahu yawm al-qiyama wa ghufira lahu ma baina al-jum'ataini, ambaye atasoma Suratul Kahf siku ya Ijumaa, nuru itatoka kwenye miguu yake mpaka mbinguni siku ya Kiyama, na atasamehewa. Atasema madhambi yake aliyofanya baina ya Ijumaa mbili. Manake katika Ijumaa hii ukisoma unafika unasamehewa madhambi utakayofanya mpaka Ijumaa nyingine. Kwa hiyo ujira wake sio mdogo. Kwa hiyo hii nuru hapa maksudi ni nuru ya siku ya Kiyama. Na hii hadithi anasema al-Imam al-Mundhiri, isnaduhu la ba'sa bihi, mapokezi yake si mabaya. Na Sheikh Al-Albani kwenye Tamamul Minna akasema isnaduhu gharib, isnadi yake haiko sawasawa.
Kwa hiyo hii hadithi Sheikh Al-Albani anasema ni munkar. Kwa hiyo hatuijitetei kwayo kwa kuitumia, lakini tunajitetea nayo kwa kufasiri tu. Tunajitetea kwa kuifasiri ile hadithi nyingine, kwa kuielewesha hadithi sahihi. Hii hadithi inaelewesha ile sahihi, yani nuru itakuangazia mpaka kwenye Kaaba. Malengo ni siku ya Kiyama. Na wengine wakasema hii nuru ni ya wewe kukua vizuri, kujisikia uko vizuri, kujisikia yani fahuwa ala nurin min rabbih. Chambo cha Allah kwenye Qur'ani mara nyingi anatumia nuru, hakusudii mwanga, anakusudia kwenye roho. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbih, mtu mwenye kifua chake kitakubali Uislamu yuko kwenye nuru, sio kama tu unawaka wewe unaangaza, yani unajisikia kifua kimesharihika, kiko kipana. Na ndio dua Mungu Musa alimuomba Mungu, rabbi shrah li sadri, e Allah, kifanye kifua changu kiwe kipana, kipokee maudhi yasikiudhi. Kuna mtu kimuudhi kakifua kanakuwa kama kanjiwa, yani kuna kifua kadogo maskini. Ndio maana Mswahili akitaka kupa jambo lizito anakuambia una kifua, kifua unacho. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, wallahi ni nuru kupewa kifua kipana. Mimi nishajaribu ile, nikijaliwaga siku ya Ijumaa kusoma Suratul Kahf, nikamsalia Mtume mara nyingi, mara 100, mara 70 au mara 150, kiwango cha taweza. Yani wiki yangu nzima nangojaga Ijumaa nyingine, na kuwa niko vizuri, Allah ananifungulia baraka na kuwa kwenye nuru. Ewa, na hata mtu anisumbue aje na kuwa anacheka, hata mpaka watu wa karibu wananishangaa, wananiambia lakini wewe unakuwa na kifua cha aje, unakuwa aje, mbona uko na hasira? Wewe ukumbuki Musa alipotaka kwenda kwa Firaun, alikumbuka kama huyu ataniuzi, na Musa alikuwa na hasira. Musa aliwahi kumpiga mtu ngumi akafa, Sheikh. Musa aliwahi kupambana malakul maut akamtofua jicho. Musa alichukua kitabu cha Mungu aliandika kwa mkono wake. Mungu ndiye aliandika kwa mkono wake, akakipiga chini akaminya mtume mwenzake, mtume wa Mungu anaminya. Allah tabaraka taala alimwambia nataka kutuma kwa Firauni, akamwambia la Allah, ungemtuma Harun. Ungemtuma Harun, maana la kana kama Musa anataka kusema watanambia maneno mabaya, watanambia mimi sina ufasaha, sijui kusema, niko na kithe, watanambia mimi nimeuaga, sintawavumilia. Na kweli alipofika tu, na ndio maneno walimwanza kumwambia. La kwanza alimwambia Firauni ambaye ndio mtume, Mungu alipotea njia, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin, walikuwa ni mgaidi mkubwa wewe, tumekulia hapa kwetu. Wewe utakuwa mtume aje wewe? Musa kwa wakati wake wa nyuma angekukuta ndevu za Firauni akamla detant, lakini akasha muomba Allah, rabbi shrah li sadri, e Allah kipanue kifua changu. Akamjibu maneno mazuri, qala fa'altuha idha wa ana min ad-dhalin, yani maneno ya kifua kipana. Unaona, ukiwa kifua kipana, mtu akikutukana unamjibu vizuri tu. Umar bin Abdul Aziz kuna siku moja aliingia msikitini, moto umekatika, ni kiongozi mkubwa anaheshimika, kuna jeshi, akamkanyaga mtu amelala msikitini kwa bahati mbaya. Ule mtu akamwambia wewe uko mwenda wazimu wewe. Tasawwar, kiongozi kuna jeshi, mtu tu wa kawaida kawaida, choka mbaya, ule akwambia neno kama hilo, utamfikisha wapi? Jela, Sheikh. Akaambia hapana, siko mwenda wazimu. Mtu akikuuliza hili swali hataki umjibu, anataka kukutukana. Wewe uko lofa wewe? Kana kama anamwambia uko lofa nini? Anambia ah, mimi siko lofa. Alipotoka nje, mmoja katika walinzi wake akamwambia ule jamaa hakuwa anakuuliza kiongozi, alikuwa anakutukana. Ungeniambia tukamwadabisha. Akamwambia hapana, nimemjibu swali lake. Yule jamaa alipojua kama ni kiongozi wa Islam, rais mkubwa, mfalme, ndio alimwambia vile, alitaka yani maana yake subhanallah, akili zimemruka Sheikh, kapoteza uzu, kaharibisha hali ya hewa, anataka kwenda kuomba misamaha. Unaomba misamaha gani? Ule iko kifua kipana, rabbi shrah li sadri. Kwa hiyo nuru ukisoma Suratul Kahf ambayo unaipata ni kifua kinakuwa kipana, huna stress. Leo watu tunahitaji kuwa na vifua vipana, watu kwa Kiislamu. Na hadithi nyingine sahihi ya kupendekeza na kuonesha Uzuri wa suratul Kahf siku ya Ijumaa. Man qaraa, Mtume anasema man qaraa suratul Kahf fi yaumi aljuma adaa lahu min an-nuri ma baina aljum'ataini. Allahu akbar! Sahihi. Soma suratul Kahf unakuwa na nuru kwenye wiki nzima. Ndio hiyo nuru, kifua kinakuwa kipana, huna stress Sheikh. Unaweza kutokewa na jambo watu wengine wote likubwa, lakini wewe la kawaida. Dua ya kifua kipana tuiombe sana. Musa alimuomba Allah hiyo dua, rabbi shrah li sadri. Alipofika pale Firauni akamtusi kitusi kingine, baada ya cha kwanza kushindwa cha kusema kama aliuaga mtu, sijui alikuwa ni mhalifu, alikuwa ni mkorofi, akamwambia kingine, am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinu wala yakadu yubin. Yaani jamani, mimi sio bora kuliko huyu mwenye ni mdhalili wala hajui kusema. Wala Musa akumjibu akamwacha. Kwa enzi zake za nyuma Musa anasema wallahi tumeshatulia kweli. Yaani ningempiga detante huyo na wakaniua na wakanifunga. Unampiga Firauni detante, kiongozi. Atakayesoma Suratul Kahf atakuwa na nuru Ijumaa nzima. Hii hadithi Ibn Hajar anasema wa huwa aqwa ma warada fi qiraati Suratul Kahf, ndio hadithi ina nguvu sana. Wa huwa hadithun hasan, hadithi nzuri, na ndio hadithi ambayo ina nguvu sana kwenye katika hadithi zilizopokelewa kusoma Suratul Kahf siku ya Ijumaa. Na Sheikh Al-Albani akasema ni sahihi. Huyo ndio ujira wa kusoma Suratul Kahf siku ya Ijumaa. Na Suratul Kahf maswahaba walisoma siku ya Ijumaa, na hadithi zinapiwaga nguvu hivyo. Hata hadithi ikiwa ni dhaifu, ikiwa kama iko na amali salaf, ni dalili ya kuonyesha kama ile hadithi ina nguvu, ni dalili ya kuonyesha kama hadithi ina nguvu. Ibn Umar alikuwa anasoma Suratul Kahf siku ya Ijumaa. Ibn Umar radhiallahu anhu anasoma Suratul Kahf siku ya Ijumaa. Dalili kama hichi kitendo kana alaihi amalu as-sahaba, ni dalili kwamba hichi kitendo maswahaba wamekifanya, hichi kitendo maswahaba walikifanya. Kwa hiyo watakayekuja kusema kama kitendo hichi sio siku ya Ijumaa atakuwa hana haki. Dalili zinamrejesha, dalili zinamkataa, haziko pamoja naye. Naam. Katika baadhi ya mapokezi ambao yako kwenye baadhi ya vitabu tungechukua kwanza hadithi nyingine inaonyesha ujira wa Suratul Kahf kuisoma na kuhifadhi. Haikulenga siku, lakini zile hadithi zitangulia zishaonyesha siku pia. Katika Sahihi Muslim Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man qaraa al-ashra al-awakhir min surati al-Kahf usima min fitnati ad-Dajjal, atakaye hifadhi aya za mwanzo 10 za Suratul Kahf atakingwa na Masihi Dajjal. Kwa hiyo ukitaka kukingwa na Masihi Dajjal, Suratul Kahf izingatie, ihifadhi aya 10 za mwanzo tu, zihifadhi kama zinakushinda, kama zinakushinda yote, hifadhi tu za mwanzo inatosha.
Sawa. Ibn Baz anasema, Ibn Baz rahmatullahi alayhi, qira'atu suratul Kahf yawm al-jum'a ja'at fi ahadith kulluha dha'ifa lakin yashudu ba'daha ba'dha. Kusoma suratul Kahf siku ya Ijumaa zimekuja hadithi dhaifu, lakini zinapeana nguvu, zinakuwa ni sahihi. Waqad thabata dhalika an Ibn Umar annahu kana yaqra'uha kulla jum'atin, na imethibiti kama Ibn Umar alikuwa anaisoma suratul Kahf kila siku ya Ijumaa. Kwa hiyo usiache kusoma suratul Kahf siku ya Ijumaa, utaona maisha yako yanabadilika. Sisi tumejaribu hili tukaliona, na wewe ukitaka kuhakikisha lijaribu utaliona. Tumsikie sasa Imam Shafi amalizie. Al-Imam Shafi anasema na anasema Imam Shafi, wa uhibbu qira'ata al-Kahf lailata al-jum'a wa yawmaha lima jaa fiha, napenda mtu asome suratul Kahf usiku wa Ijumaa na mchana wake, kutokana jinsi ilivyokuja zilikuja hadithi. Na Ibn Taymiyyah akasema suratul Kahf, qira'atu suratul Kahf yawm al-jum'a fiha athar dhakaraha ahlul hadith wal fiqh. Kusoma suratul Kahf siku ya Ijumaa pako dalili wamezizungumza watu wa hadithi na fiqh. Kwa hiyo sijamuona mtu hata mmoja katika ulama wa zamani anakataa kusoma suratul Kahf siku ya Ijumaa, isipokuwa baadhi ya watu wa leo ndio wamekataa, wakawa haki iko pamoja nao. Ama ikiwa kama uijui suratul Kahf ukaamua kuisikiza, hukumu yako ni nini? Mimi sijui suratul Kahf, lakini nataka niisikilize tu. Anasema Ibn Baz, almustami' ila alqur'ani sharikun lilqari fi kulli harfin hasana walhasana bi'ashri amthaliha, mtu mwenye kusikia Qur'ani anashiriki ujira na mwenye kuisoma katika kila herufi moja, na kila herufi moja unapata 10. Katika kila herufi unapata ujira mmoja, na ujira mmoja ni sawa na ujira 10. Kwa hiyo kama wewe hauwezi ukasoma Suratul Kahf au hujui, isikize. Jitahidi kwenye simu yako, weka Suratul Kahf siku ya Ijumaa, isikilize usiku ule wa yaumul khamis, ile usiku ya yaumul khamis kuamkia Ijumaa, ndio wakati Suratul Kahf inaanza. Unaweza kaweka pale ukawa unasikiliza na inaisha magharibi ya siku ya Ijumaa, magharibi ya siku ya Ijumaa, isiwe na kupita. Utaona baraka katika maisha yako na utapata nuru kama jinsi Mtume anavyosema. Wallahu a'lam.